Umeokoka ndiyo, lakini bila kujua maarifa haya utakufa. Ya kuku, lakini kuna jirani alikuja akakwambia hongera na miradi ya kuku, na akapita ndani ya banda akacheka tu moyoni mwake alipo akasema, akanena moyoni, kaachilia kitu. Mpaka leo umeshindwa kunyanyuka na unamkemea shetani kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini aliyekumaliza unacheka naye, unakula naye. Leo unakwenda kumuumbua, leo unakwenda kumuumbua, leo unakwenda kumuumbua. Basi mmoja aseme leo wote nilikotoka, sema fire. Hivi unafika kweli mahali hapa? Hebu sema waliologa biashara yangu kwa njia ya songo, leo moto unawaka. Waliologa ndoa yangu kwa njia ya songo, moto unawaka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yaani wakifanikiwa wakatazama vitu vyako kwa jicho lile la kichawi, kila kitu kimekwisha. Kila kitu kinafanyaje? Kinakwisha. Wakati mwingine uchawi wa songo kwa kuangalia mtoto akinyonya na huyo mtoto akawa hakui kabisa, anaweza akawa hakui kabisa, akaishia kutambaa tu, inatokea mara nyingi sana. Ndio maana watu wa zamani, nisikilize, kwa sababu ndio maana siku hizi tumeokoka tumepitiliza. Watu wa zamani, ukiwa na mtoto mdogo hakui mtoto wake, kuna mtu akija mamake anakwambia peleka mtoto chumbani. Uongo kweli? Uongo kweli? Tunajifunza wote sisi wa jamani. Yaani kuna mtu akija una, lakini kuna mtu toka peleka mtoto chumbani. Why? Kuna kitu ambacho kinaendelea. Yule mtu akuja na uchawi, uchawi hauonekani, hana chochote, anakuja tuani, unashangaa. Na wakati mwingine mama mwingine hapa ni wakali au wazee wengine, unashangaa watu walikuwa wanakula kula tu pale, wanacheka, unashangaa tunasema mama wewe chumbani, anaambiwa wewe funika mtoto, na mtu akija anamwambia nenda chumbani. Kuna mtu anaruhusiwa kwenda chumbani, kuna mtu anaruhusiwa kwenda wapi? Sema basi amina kama unanielewa. Kwa nini? Sio kwamba wanaogopa macho. Kuna watu wenye macho mabaya. Kuna mtu akiangalia tu mtoto wako mdogo hawezi kunyonya, kitu gani kinampesa. Kama mtoto unaye kama huyo, leo unamvulia roho ya songo, haitaendelea. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mwanangu, kati ya sumu ambayo imemaliza watu ni roho ya kijicho. Umejenga, kuna watu wanaumia. Umefaulu, kuna watu wanaumia. Unafanya mambo ya baraka, kuna mtu ananena vibaya. Sasa kuna watu wana hii roho kabisa, akitamka tu amekumaliza. Jamani, si kweli watu wa Mungu? Si kweli? Unashangaa mtoto analia usiku. Kuna mtu alikuja kukusalimia, alipoondoka tu baadaye mtoto analia, analia mpaka anazimia. Unajaribu kumpa nyonyo anakataa. Siku moja mtu mmoja akanipigia simu usiku, anambembeleza mtoto mpaka amemtupa mke wake, mume wake. Na wewe amka, bembeleza, unalala wakati mtoto anakufa. Maana amembembeleza mtoto analia mpaka sauti inakauka. Kanipigia usiku, nikamwambia roho ya songo, kuna mtu amekuja kwenu. Kaniambia ni kweli yule mtu amekuja, nikamwachia mtoto nikaenda jikoni. Kurudi tu baada ya kupigia mtoto, mtoto akawa nzuri mpaka sasa hivi. Nikampa maelekezo fulani, mtoto akanyamaza, mtoto akawa mzima, mtoto akapona bila hata shida yoyote. Leo kuna matatizo ya tahama hata bila kukemea. Mmoja aseme fire, sema roho ya songo leo inavuliwa. Sema basi inavuliwa, sema inavuliwa. Mara nyingi napata simu na watu wengine kufika kanisani. Mama mmoja aliwahi kufika kanisani, mtoto wake alikaa siku sio chini ya miaka 8 hatembei, anapigwa tu na kuambiwa mtoto anakashako, mtoto anakashako, mtoto karibu ana miaka 4 hatembei. Mpaka alienda hospitalini akaambiwa kuanzia leo utoke hospitalini, mlee mtoto, mtafutie mboga, mlee anywe nani mafuta, sijui na nani ile maji ya nini nafu na matunda. Akakaa hospitalini karibu mwaka, mtoto hakui, hatembei. Kumbe kwa mjanja amepitia mtoto, akaiba nguo ya ndani, akalelea, akamfunga mtoto.
Kumbuka mama mmoja aliwahi kuja, leo mama Lesa alikuwa alitoka Kisimiri huko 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 Lonyosa. Alitembea kila sehemu, Coca-Cola, alikuwa Coca-Cola, alikuja kule. Alitoka Coca-Cola. Mtoto alikaa miaka 4 hatembei. Unamweka chini anakaa tu hapo. Miaka 8, miaka 8. Sasa miaka 8 ni mtu ambaye ameanza shule. Sasa akakutana na mama Elias kwenye gari akienda Mambo Mero, mzee wangu wa kanisa. Akamwambia, mama, mbona mtoto huyu ni kama mkubwa, simshushe au penziwa? Akamwambia, mama, mtoto sio mdogo, ni mtoto wa miaka 8. Nimehangaika kila sehemu. Akamwambia, ndiye mamangu wa kiroho, mlete. Kwa hiyo akafunga safari akaenda kwa mama Elias, akaletwa kanisani. Alipoletwa nikamwambia, naona nguo ya mtoto ya ndani iliyoibiwa, na mtoto akanenewa, akapigwa roho ya songo. Na kuanzia leo alikuwa anabeba nguo ya mtoto, maana alikuwa apelekwe KCMC, maana hali ni mbaya. Akatoa ile nguo, alikuwa waliokuwa sio badala alishuhudia. Alipotoa ile nguo hapa, nikaiombea ile nguo, nikamwambia ukifika nyumbani mvalishe mtoto wako, maana alipiga sehemu hizi roho ya songo kwamba atatembea. Alipofika nyumbani akamvalisha ile nguo, ndani ya nusu saa mtoto anatembea, mtoto anatembea. Unafika mahali hapa leo nakutamkia, kuna mambo yatakwenda kuishi, kuna mambo yatakwenda kutembea. Roho ya songo inaharibu. Hebu sema roho ya songo inaharibiwa. Miaka 8 mtoto atembee, miaka 8 ni sawa mtu ambaye ameanza la kwanza yuko la pili. Angalia watu walivyo wabaya. Na si ajabu hapo kuna watu wenye roho ya songo. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe una songo nini? Mgeukie basi mwambie, mgeukie mwenzako, msikuti umekaa na agent aliye kufuata hapa. Mwambie una songo nini? Mwambie umeokoka kweli wewe na mbichi. Sema fire. Sema fire. Au mtoto kukataa kunyonya maziwa, kukataa kutoka au maziwa kukataa kutoka, kushindwa kuongea japo umri wake ni mkubwa sana. Unakuta kuna mtu akikuangalia tu maziwa yatoke. Hayatoki. Kwa mfano yule mama alikuwa simuoni, Mama Joe, naitwa Mama Joe. Hapo hapa hapa kwa Samu hapo. Mama kwake leo simuoni, kanipigia simu. Baba, muombe mjukuu wangu. Ana shida gani? Amekataa kunyonya. Mamake ni mgonjwa, mambo hapa. Nikamwambia mleteni kanisani. Kwa yule mama akaja, hata uzazi hajaja. Kwa hiyo akaja akakaa. Mtoto haongei, hakojoi. Hakojoi mtoto mdogo bwana. Nikamwekea mikono nikasema kuanzia leo roho ya songo, uone mtazamo, uone tamka neno juu ya mtoto. Mtoto huyu ataishi na atanyonya. Mamaka ananiambia alikuwa hata maziwa yatoki. Nikasema kuanzia leo yatatoka. Alipofika nyumbani anashangaa maziwa yanatoka na mtoto ananyonya. Na kutamkia leo navua kila roho ya songo ndani ya mtu. Sema fire! Sema fire! Useme kila roho ya songo leo inavuliwa. Sema inavuliwa. Uko tayari nikavue? Chakula. Kuanzia hapo wakapatwa na magonjwa mbalimbali. Hebu sema magonjwa mbalimbali. Hebu. Bwana Yesu asifiwe. Wako waliofanyiwa uchawi wa songo wakati wanakula chakula, kuanzia hapo wakapatwa na magonjwa mbalimbali. Nakumbuka ndugu mmoja ambaye namfahamu, simtaji jina, miaka ya nyuma, akala kabisa. Alipotoka pale ndani ya nusu saa akaanza kusikia harufu kwenye mdomo wake. Tangu wakati huo akaanza kupata ugonjwa wa kuzimia zimia. Kumbe shemeji yake alipompa chakula kaangalia na kijicho. Na yule ndugu ni mtu mwenye familia yake, akawa anazimia, mara adondoke sokoni, mara aendeshe pikipiki adondoke, mara baiskeli adondoke, akazimia, hakuna sehemu hajapeleka. Siku moja nikakutana naye akaniambia, chanzo cha tatizo langu ni shemeji yangu, nilienda kwake nikapewa chai ya marangi na mkate, nikapata hilo tatizo. Nikamwambia amekupiga roho ya songo, na kuanzia leo navua roho ya songo yamrudie yeye, na mpaka leo ni mzima. Kabisa, kila roho ya songo ife kwa jina la Yesu. Kuna watu leo mna matatizo, lakini shida zenu zimeanza baada ya wakati unakula, kuna mtu alikuangalia, mpaka leo una shida kwenye tumbo, mpaka leo una shida kwenye kizazi, mpaka leo kuna mambo ya endi. Uchawi wa songo ni uchawi ambaye mtu anaweza kaangalia chakula akaadhi. Angalia tu hii dunia. Sasa ukafikiri wewe tu ndio hii dunia ina mambo.
Leo kuna watu na matatizo hayaishi kwenye miili yenu, lakini mtu amekupiga songo. Sema lazima waniachie. Uko na imani waachiliwe. Au wanaweza wakamtazama mama mjamzito na mimba ikaharibika, au mtoto kuzaliwa akiwa premature. Shangaa tu mtu alikuwa anaenda vizuri kliniki, ghafla mambo yamegeuka. Anaambiwa mtoto unamzaa ana miezi 5 6, premature. Kumbe kuna mtu ameangalia tu akaipiga. Au wengine kuna mtu anaweza kuangalia tu akashuka tu pa, mimba inaharibika usiku huo. Hao watu kama wako kwenye bomu uliopo leo, kwenye maombi ya leo, waumbuke moja baada ya mwingine. Sema hawataishi. Watu hawa ni watu hatari sana. Ukiolewa wanapiga, ukijenga pale wameshaendelea, hata jenga huyu wanashtuka tu, mshtuko tu. Mtu nguo yake itakwenda kuachiliwa. Kuna mtu viatu vyake vitakwenda kuachiliwa. Kuna mtu nyumba yake itakwenda kuachiliwa. Kuna mtu banda lake litakwenda kuachiliwa. Sema amen. Labda nikupe story kidogo. Naamini tumezaliwa kwenye jamii ambaye angalau hivi tunavyosema wanaweza kaelewa. Kitalo. Mamangu alikuwa bahati nzuri mtoto wa kwanza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachochewa, naambiwa chochea chungu tukute baadaye. Na mama alikuwa analeta nini? Mboga. Zile mboga sio hizi ambazo siku hizi tunatumia sana. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Eh? Inaitwa pika hicho chakula. Kuna siku mama alikuwa anachukua kitu kinachoitwa sijui ni inaitwa nini? Ngukwe. Yeah. Anaiandikia mama. Akisema ameweka nani yangu songo. Emongo. Nikamwambia mama, akasema angalia tu. Yaani nani chakula chake sema. Nikamwambia kwa, akasema ukini unaadhirika mwaga. Uongo kweli? Uongo kweli. Kwa miaka nyuma mamangu alikuwa anapenda pia kuotesha mboga. Kuna wakati mboga zinanawiri, asubuhi anaikuta zimesinyaa. Nasema ameweka Mungu. Kwa hiyo kuna watu ni wataalamu, wanachofanya wanachukua majivu wanaenda kumiminia miminia. Uongo kweli jamani?
Kweli kabisa.
Sasa hivi vitu ambavyo kidunia wanajua. Sasa usipojua kama mteule ukashughulikia hizi roho, utajikuta unaenda kidunia. Nilienda nikakuta bibi moja ameanika ulezi wake. Anasema nataka nikazake, lakini kwenye ile ulezi akaweka vitu vyeusi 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 vyeusi. Nikamuuliza kwa nini, akasema naweka hii ili athiri wale wenye roho ya soko.
Ile macho.
Eh? Ni kweli?
Kweli kabisa.
Hebu naomba mic baba. Kwa vile vitu.
Kama sisi Yesu
Inawekwa kwa sababu gani?
inawekwa ili ukija uangalie, ina maana imeshakupiga kwenye macho. Kwa hiyo unapoangalia imesha, yaani ile somo yake haiharibu tena chakula.
Songo yake itaathiri chakula.
Na kipindi fulani tulikuwa tunatupia ndulele, tunatupia ndulele. Kwa hiyo akija akiangalia ile ndulele, biashara imeisha.
Biashara imeisha.
Biashara imeisha. Ndio.
Kwa hiyo mpaka uchoku kuti kuna kitu imezuia kwanza.
Kabisa.
Hiyo ni imani ya watu wa duniani. Leo nataka nikwambie tutavua kila roho ya songo. Tumoja aseme fire. Hawa ni watu wa dunia wanatumia, ni watu wa dunia. Lakini tukishaokoka lazima tujifunze kushughulikia roho kama hizi. Leo unashangaa Mkristo anaambiwa mtoto ana kijicho na anatembeza mpaka kwa waganga. Unahangaika mtoto anaumwa, unampeleka kona zote, alafu unakwambia kijicho. Hauna mahali pa kwenda kutibu hata kanisani. Lakini nataka niseme kwenye madhabahu watapona. Tunafua roho ya kijicho, tunafua roho ya kijicho. Watu wanapata shida jamani, na ukimpeleka mtoto hospitalini hawezi kupona, anakufa. Wengine wamepigwa songo, unashangaa mtoto anazidi kunyonyoka kunyonyoka, ni kama hali chakula. Hata wewe watu wa zamani wanaelewa hiki kitu. Wewe kwa sababu uelewi, leo nakuelimisha. Sema fire. Sema kila uchawi wa songo, mtu aliye kamili Pamoja kwa kuna mambo yanayochangiwa na hali ya hewa, lakini kuna mambo sayansi haiwezi kushughulikia. Ndiyo tunapita kwenye changamoto, sio kila kitu kinasababishwa na roho ya songo. Kuna vitu vingine katika miili yetu inasababishwa na hali ya hewa. Na ndio maana kuna wakati tunapeleka miili yetu kwa daktari acheki afya zetu, lakini kama unaenda kwa daktari anakupima ugonjwa uonekani, ni kitu cha giza. Kama unaenda kwa daktari unapewa dawa isikii, hili ni tatizo lingine la kuzimu. Madaktari hatuwapingi, ni watumishi wa Bwana, tuko pamoja nao, lakini inapokuwa sasa unacheki afya yako, ni muhimu ukacheki afya kwa mtu akucheki pia afya yako, kwa sababu ya vyakula tunavyokula, hali ya hewa, miili yetu pia inaweza ikafika sehemu inahitaji service kama gari. Lakini pamoja na hayo, vile vitu vinavyokuwa vigumu, sayansi haiwezi kushughulikia. Tunaye mtaalamu anaitwa Roho Mtakatifu, tunaye mtaalamu anaitwa Yesu, ndiye aliyefanya uumbaji, ndiye aliyemuumba mwanadamu. Anaweza akafanya sayansi na shetani akaharibiwa ndani ya mtu, mtu akawa salama. Sema fire, sema fire. Kusema wanadamu wamekuwa wabaya kwa kukubali kushirikiana na shetani kuharibu maisha ya watu wengi. Naomba usicheke na binadamu mwenzako. Yaani kuna binadamu ni balaa. Hebu angalie binadamu mwenzako. Angalia kwenye uso wake. Angalia binadamu mwenzako kwenye uso. Angalia mwenye ulioko naye. Angalia kwenye sura. Angalia tu macho yake. Unaona umecheka? Kuna mwingine hata hajaangalia. Nimesema mwangalie mwenzako kwenye uso. Lazima ucheke. Mwangalie katikati ya ile macho yake ile ndani. Unaona umecheka? Kwani umecheka? Binadamu ni alama ya ulizo. Huwezi ukafungua mambo ya binadamu. Hata tunaweka sura hiyo. Binadamu kwa karne hii wamekuwa ni watu wabaya, wanashirikiana na shetani, wako tayari wakumalize, wako tayari wamalize uzao wako, wako tayari waue kijana wako, wako tayari wateketeze familia ya mama yako, lakini kama ishivyo Mungu hawatateketeza, wao ndio watateketea, wao ndio watateketea. Ninataka hivi, waliokaa kwenye kambi ya shetani kushambulia wana wa Mungu, tutakaa kwenye kambi ya Yesu, tutatuma makombora kwenye kambi ya wachawi. Leo tutatuma makombora kwenye kambi za kuzimu. Sema fire! Wangapi wanasema moto unawaka? Fire! Sema fire! Uchawi wa songo unaweza ukapigwa. Nakumbuka dada moja anaitwa Eliza, sijui kama leo yuko hapa. Alikuwa anaitwa Eliza yule ambaye alikuja na watoto. Sijui yuko hapa leo kweli? Hayuko. Juzi alikuwa, alipokuja kwenye huduma hii, alikuwa anasikia kufa, alikuwa anasikia sauti kumwambia jiue, kufa. Akasikia sauti kumwambia nenda kwa mchungaji Elisha. Mungu akimwambia hivyo. Na alipokuja wakati naomba huko madhabahuni, dakika za mwisho nikasema kuna mtu anaitwa Eliza. Hili jina linanisumbua, lakini Bwana anafanya kitu juu yake. Cha ajabu yule dada alipoenda nyumbani, Mungu akaanza kutenda vitu vya ajabu. Lakini alipokuja kanisani, roho ya songo ilimpiga mpaka kwenye uso. Anajipaka mafuta. Yaani dada anabaki kama yule samani, nikitumia neno hili, kama ndiye anavunja ungo. Uso umejaa vichuruzi. Anapaka mafuta, mafuta ikubali. Walimpiga mpaka uso. Laiti angekuwa pale angesimama. Yaani mpaka mafuta inakukataa. Unakula, haionekani unakula. Natangaza, kama umekupiga roho ya songo kwenye macho, kwenye sura, kwenye kila sehemu, leo nakufungua. Sura yako imeainike, sura yako imeremete, uso wako upendeze, afya yako ishe. Pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea upenyo kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako pendeza leo. Mwambie naitamkia mpaka mafuta yajipaka. Naitamkia mpaka mafuta yajipaka. Naitamkia mpaka mafuta yajipaka. Mafuta unayojipaka ikawe dawa kwenye ngozi yako. Chakula utakachokula ikawa dawa kwenye mwili wako. Maji utakayokunywa ikawa afya kwenye mwili wako. Natamka pokea basi kwa jina la Yesu. Nataka watu kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza waliokuwa misi waanze kunenepa tu. Waliokuwa na sura chafu chafu waanze kupendeza tu. Nawaambia wale wasusi, Mungu awainue kwa viwango. Hapa kuna sura nyingi zitakuwa zikatengenezwa, ziko sura mbaya mbaya. Zikatengenezwa kabisa.
Kwenda saluni anapendeza tu. Hata asiposuka anapendeza tu. Upako inatosha kukupendezesha. Onekana ni bora kuliko wote waliokula nyama. Huo upako unauleta kwenye maisha yako. Ukienda mbele wako wakuone wewe ni bora. Ukienda kwenye ndoa ikuone wewe ni bora. Mbele ya watoto wakuone wewe ni bora. Mbele ya mume wako wakuone wewe ni bora. Na achilia upako wa kukubalika na kuneemika. Pokea sura nzuri. Pokea basi sura nzuri. Sema amen. Wababa tu na sura nzuri lakini angalau sura za kazi. Sema basi amen. Sema basi amen. Mkono wa mwanaume na mwanamke iwe tofauti lakini iwe ni mkono wa kazi. Nasikika kweli mahali hapa. Mwambie mama pendeza. Yaani umekuangolika kama mgoro. Nakutamkia upako leo. Sura yako iongezeke. Nenepa kama hujanenepa. Pata neno, kuna watu wanasema ukinenepa ni magonjwa. Wacha ushamba. Na kuna wengine wanahubiri. Tajiri atashushwa, akinenepa ataambiwa asiendeshe gari, masikini na tajiri, kila kitu ni ushamba. Hata anaongea mpe gari kama hajaendesha. Wewe eti kuendesha gari tu una hata kusimama hivi ni mazoezi. Hata kazi unazofanya ni mazoezi. Hey. Hayo ni magonjwa tu manyemelezi pressure ya acha gari. Ni laana hizo. Sio mimi. Mwambie mwenzako sio mimi. Hiyo ni ushamba.